Kumekuwa na sintofahamu na kurushiana vijembe vya hapa na pale kati ya aliyewahi kuwa mpenzi wa Diamond ambaye anafahamika kwa jina la Sara pamoja na bidada Zuchu. Kama unavyojua, Zuchu siku za hivi karibuni kwenye moja ya interview ambayo ameweza kufanya, ameweza kuulizwa kuhusiana na swali juu ya kile ambacho alikifanya bebi wake Diamond kumpandisha mpenzi wake wa zamani Sara kwenye moja ya jukwaa na kuweza kumsifia, kumkumbatia kwamba aliwahi kumpenda sana. Zuchu alichokijibu kwamba hakuipenda ile interview, lakini pia hakukipenda kile ambacho alikifanya Diamond na kuwashuka watangazaji kwamba kwa nini walimuita kwenye interview ambayo aliweza kufanya na bidada Sara ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond. Kwa hiyo kumekuwa na kama vijembe fulani wanarushiana kati ya Sara ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond zamani, lakini na bidada Zuchu ambaye kwa hivi sasa wanatamba naye. Sasa kwenye moja ya picture, lakini pia kwenye moja ya posti ambazo ameposti bidada Sara, anaonyesha namna gani ambavyo anavyomponda lakini anavyomjibu bidada Zuchu juu ya kile ambacho kinachoendelea na kuona namna gani ambavyo yeye aliwahi pendwa sana kuliko vile ambavyo anapendwa Zuchu. Sara anasema kwamba yeye na Diamond waliwahi pendana sana na Diamond anamheshimu sana na wala hafosi na hakufosi pia kupendwa na Diamond, bali Diamond aliweza kumpenda automatic, na hicho ndicho ambacho anachojivunia kwamba watu wamekuwa wakimpenda sana pasi na kuwa na changamoto ya aina yeyote. Kwa hiyo kumekuwa na hizo sintofahamu kati ya Sara ambaye aliwahi kuwa na mpenzi wa Diamond, lakini pia bidada Zuchu. Sasa bidada Zuchu naye pia hakuwa mnyonge juu ya kile ambacho anachokifanya bidada Sara kuweza kumtupia vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye nyimbo ambazo anaziimba hivi sasa ni kama vile vijembe kwamba hatuachane, tunapendana na mtasema mpaka mchoke, lakini hapa ndio kanasa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo sintofahamu kati ya Sara ambaye ni bidada wa zamani wa mtu mzima Diamond, lakini pia Zuchu ambaye kwa hivi sasa wanadate, wanaishi na mtu mzima Diamond Platnumz. Vipi kwa upande wako ndugu yangu, wewe imekaaje? Unayaonaje haya mambo ambayo yanaendelea kati ya Sara pamoja na bidada Zuchu? Kila mmoja anatupia mpira upande wake. Huyu anasema kwamba ndo anapendwa zaidi kuliko mwingine, mwingine anasema kwamba ndo aliwahi pendwa zaidi kuliko mwingine. Kwa kila mtu anakuwa anavutia upande wake mpira, na watu wameweza kushuka na comments juu ya kile ambacho wanachokiona kati ya vita ambayo inaendelea Sara pamoja na bidada Zuchu. Huyu anasema Zuchu wanamuonea wivu maskini, atatoboa kweli hapo kwa Simba, lakini anasema anakupenda bure Zuchu. Huyu Sara anatafuta kiki halafu hajielewi. Mwingine anasema kwamba mimi timu Sara kwa kweli, anasema ila Zuchu najiona sijui nani, asimalize maneno, wanaume hawatabiriki. Anasema kwamba Sara, hebu subiri kwanza, kusema wewe ndo ulipendwa kuliko mtu yeyote, da uongo, unatudanganya kwa sababu ukasahau kubadili kauli, uishi humu alikudanganya. Mwingine anasema kwamba huyo naye bibi Sara anatafuta kike, atuachie Zuhura wetu mwe, kila mtu na muda wake bwana, walitamba sasa hivi zamu yake, maex midomo mali yao. Anasema kwamba huyu shangazi anasema nini Diamond alimpenda alikuwa bado mdogo na hajielewi, ila kwa sasa anampenda Zuchu, kwani Zuchu hukusema kuwa vibaya, ila shangazi unataka kutrend tu, huna lolote. Ulipokuwa na Diamond si alikuwa na wanawake wengi mpaka wengine wakazaa naye mpaka akaja Zuchu, na leo hebu kaache huko jitu zima hovyo. Ameweza kuandika hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na vijembe ambavyo vinaendelea na mashabiki wa timu Zuchu na mashabiki pia wa timu Sara ambao pia nao wamezidi kutoa hisia tofauti tofauti juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa bidada Zuchu pamoja na mtu mzima Sara ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwa upande wako ndugu yangu, imekaaje hii vita ambayo inaendelea? Hivi pia kuna haja kuwa ni mkiachana kuanza kumzungumzia ex wako kwamba aliwahi kukupenda, mliwahi pendana, lakini pia wewe ambaye upo kwenye mahusiano na mpenzi wako hivi sasa, kuna haja pia kuwa unawazungumza wale ma ex ambao mpenzi wako ameshawahi kupita nao, kwa maana kwamba alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Maana yake kumekuwa na kama Zuchu anawaponda, lakini pia anaimba nyimbo tunasema ni kama vile nyimbo za vijembe kwa maex wa Diamond Platnumz, na kuonesha kwamba yeye ndo binti ambaye anapendwa kuliko mtu yoyote ambaye kashawahi kuishi na Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, na kuonyesha kwamba yeye hafurukuti Diamond wala haoni na hana pa kwenda, pale ndio kafika. Na watu achana, yeye kwa maoni yake na kile ambacho anachokizungumza kwenye interview zake ndicho ambacho anachokisema kwamba hawezi kuachana. Na kwenye interview ambayo ameifanya juzi anaonyesha kabisa kukasirishwa na kile ambacho bebi wake alikifanya Diamond, kuweza kumpandisha Sara jukwaani na kuweza kuanza Kutambulisha mashabiki kwamba aliwahi kuishi naye na anampenda sana na kumheshimu sana. Kiuhalisia anasema kwamba ilitokea ugomvi kati yake na Diamond, lakini watangazaji pia nao wakaanza kumuita Sara kumfanyia interview, kitu ambacho pia hakupendezwa nacho. Kwa hiyo anakemea, lakini pia hakupenda kile ambacho watangazaji walikifanya, kwa sababu walikuwa na muda pia hata wa kumuita yeye pia akaweza kuhojiwa kuliko vile ambavyo walivyomuita Sara na kuweza kumhoji, kitu ambacho yeye hakuweza kueleza kipi ambacho kimemkuta juu ya kile ambacho bibi wake alikifanya kumtambulisha mpenzi wake wa zamani jukwani. Wewe unaionaje hii ndugu yangu, hii vita ambayo inaendelea kati ya Sara pamoja na Zuchu? Sara anasema kwamba aliwahi pendwa kuliko vile ambavyo anapendwa Zuchu, lakini pia hafosi kupendwa kwa sababu imekuwa ni kawaida yake kupendwa. Lakini Zuchu anazungumza kwamba ndo mwanamke ambaye anapendwa zaidi na Diamond kuliko mwanamke yote ambaye Diamond kashawahi kuishi naye. Kwa hiyo kumekuwa na hizo sintofahamu kati ya watu hawa wawili, wamekuwa wakitupiana vijembe. Huyu anasema hivi, yule pia anasema hivi, kila mmoja anavutia mpira kwake, ila mmoja anataka kuonekana kwamba ni bora kuliko vile ambavyo mwenzake alivyo. Drop comment yako hapo ndugu yangu kupitia Marjo TV, utuambie kile ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na mpenzi wa zamani Sara wa Diamond Platnumz. Wanavutana, kila mmoja anasema kwamba yeye ndo anapendwa kuliko mwenzake. Vipi kwa upande wako ndugu yangu, unasemaje? Tuandikie hapo chini, lakini usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Marjo TV, utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata notification zetu.